Ni sifa gani ambazo mtu anapaswa kuwa nazo ili amiliki silaha?
Sifa ambazo mtu anapaswa kuwa nazo ili amiliki silaha kwa halali na similiki kiharamu ni kwamba kwanza kabisa tunaangalia matishio aliyonayo,
Mm. Mm. Mhm.
matishio aliyo nayo ya kiusalama.
Nayo.
Tumeelewana vizuri?
Mhm.
Hapo kwenye matishio kidogo ni gande, kwa sababu tunasema kwa mfano kuna watu wengine unakuta shughuli zake anazofanya zina mudu kubeba hela cash, kutembea na hela cash labda milioni 500 800.
Mm.
Kwa mfano napenda sana kuwatolea mfano watu kama biashara za madini,
Mhm.
biashara ya madini ambao unakuta yeye kwa mfano chukulia watu wa Malerani, amepata yule Apollo yule, wale wachimbaji wa chini, amepata jiwe la milioni 30.
Eh, eh, Mhm.
Apollo hana akaunti asilimia walio wengi.
Eh.
Yeye anataka akija ni jiwe lake unampa hela, anakupa jiwe, wewe unampa hela, anapita zake. Sasa wewe kipindi ukimwambia ngoja nikatoe hela kwenye akaunti au nipe akaunti yako nikutumie, mfanya biashara mwingine anakupita, anachukua ile jiwe.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta kulazimika kutembea na hela cash.
Mm. Mm.
Kuna mfanya biashara wa ng'ombe, anaenda kununua ng'ombe vijijini huko.
Mhm. Mhm.
Huyu analeta ng'ombe mwenye thamani ya 700,000, huyu anampa keshi, anachukua ng'ombe.
Mm.
Watu wa mazingira yale wako kwenye riski kubwa, wanatembea na hela nyingi ambazo hizo hela ndio majambazi na wahalifu wanafanya nini?
Wanazitaka.
Wanazitafuta.
Mm.
Kwa hiyo kwa misingi hiyo basi unajikuta mtu kama huyu akikufikia, unaona kabisa kwa nature anafanya na kazi, huyu ana threat ya kiusalama.
Mm.
Tumeelewana vizuri?
Mhm.
Lakini pia kuna maafisa wa vyombo vya ulinzi ambao tunaamini kwamba hizi silaha ni kama kalamu kwao, ndio wanazifanyia kazi.
Mhm.
Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mtu kama huyu akiomba silaha hatuwezi kumnyima kwa sababu ndio jembe lake hilo, anafanyia kazi.
Mm.
Tumeelewana vizuri?
Mhm.
Lakini kuna watu wengine wanafanya kazi katika mazingira hatarishi. Tumeelewana vizuri?
Mm.
Kwa mfano zipo taasisi ifahamike tu, niziweke tu hivyo.
Okay.
Mazingira yao ni magumu, jinsi wanavyofanya kazi, wanasimamia haki, wanatoa haki, vitu mbalimbali. Mtu wa namna ile unakuta wengine wana matishio.
Mm.
Tumeelewana vizuri eh? Kwa watumishi wa umma na ambao sio taasisi za nini? Za umma. Lakini pia tuangalie kuna mtu mwingine yeye majukumu yake, kwa mfano anafanya kazi mpaka usiku ndio anarudi nyumbani, hali ya usalama ni tete.
Mm. Mm.
Huyo mtu kama huyo akiomba msaada, akisema akiomba kumiliki silaha, huwezi kumnyima, kwa sababu cha kwanza tuna sisi nini? Matio ya kisheria.
Mm.
Lakini pia tunakuja kuangalia awe na umri usiopungua miaka 25 na kuendelea.
25.
25 na kuendelea.
Okay.
Awe na akili timamu. Asiwe na kumbukumbu ya historia ya uhalifu.
Mhm.
Tumeelewana vizuri?
Mm.
Awe na kumbukumbu, asiwe na kumbukumbu ya nini ya matukio ya uhalifu.
Wali.
Kwa sababu wahalifu wote tunawachukua fingerprint.
Mm.
Wewe ukitudanganya wewe kufanya kosa siku tukwambia akachukue polisi good clearance, hati ya tabia njema, kule mzigo utatema.
Mm. Ndio.
Lazima uzungumze.
Mm.
Tumeelewana vizuri?
Mhm.
Eh.
Kwa hiyo hatutakupa. Lakini kingine, awe mkazi wa maeneo husika anapoombea hiyo silaha. Kwa mfano kama ni hapa, unatakiwa mkazi wa eneo hili.
Okay.
Ah, usi
Tumeelewana vizuri? Unatakiwa kwenda kuombea sehemu ambayo wewe si mkazi.
okay.
Lakini pia tunarudi nadhani hivyo kwa haraka haraka ndio vigezo vya haraka haraka ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo. Lakini kuna nyaraka anatakiwa kuwa nazo pia za kuambatanisha, hati ya tabia njema, viambata vinavyohusiana na bunduki.
Mhm. Mm. Mm.
Tumeelewana vizuri? Kwa mfano kama hivyo tulivyosema kwamba kwa silaha kuukuu, ile hati ya hukumu ya mahakama ya mirathi, kopi ya leseni ya mmiliki wa dhamani, fomu namba H ya polisi ya mmiliki wa dhamani, au kwa dukani unaweza ukasema ni invoice ile ya kununulia, parking list na nili na kitu gani kinakuwa tunakuwa na parking list na kitu na import license.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Okay.
Yani hiyo receipt ya kuingizia mzigo nchini wa hizo silaha ambao kwenye parking list utakuta wameshedi pale.
Mm.
Na kama wewe ni mtumishi wa umma hapa ST Bongo, barua mwajiri wako. Kama wewe ni mfanyabiashara, T namba na leseni, barua binafsi, NIDA na cheti cha kuzaliwa. Kwa hivyo ni viambata vya msingi.
Ah, vingi sana.
Hapo hapo kwenye akili timamu. Tusalie hapo kwenye akili timamu.
Ndio.
Kumekuwa kuna Kuna malalamiko mengi kutoka kwa watu ambao wanamiliki silaha kihalali kuto kutumia nini vigezo, sijui ndio masharti waliopewa.
Ndio.
Unadhani kwamba wana elimu ya kutosha ya umiliki wa hizo silaha, kwamba mentality wako sawa? Yaani mtu ajuaje huyu mtu ana akili timamu, tumpe sasa amiliki, asije akapiga piga watu huko mtaani akaogopesha watu.
Okay. Sawa. Ni kwanza kabisa nikwambie kumilikisha mtu silaha ni mchakato mrefu. Ni mchakato. Naposema ni mchakato ina maana kwamba kwa wale wanaomiliki kwa mujibu wa sheria wananielewa wanaongelea nini.
Okay.
Yaani hivi kama wako huko wananitazama wanajua naongelea nini. Ndio maana unaanza na unachukua kwanza, utainunua silaha hiyo, utachukua fomu kituo cha polisi, utajaza hiyo fomu, utaanza
Yani kwamba ukinunua unatoka unaenda kituo cha polisi.
ndio.
Yani kwanza cha kwanza ananunua silaha anasema nataka.
Ununua kwanza silaha ili tupate zile particular za ile silaha.
No.
Kwa mfano ununua Glock labda 19, labda Glock 26, labda kama toleo kama hilo, au CZP-10C yenye serial number ngapi? B labda au A 99250. Kwa hiyo unapoomba mwenyekiti wa mtaa anajua huyu mtu tumemmilikisha silaha ya Browning, ni pistol aina ya muundo Browning, kana labda kariba yake ni na 9 mm, muundo Browning na namba ya kiwandani. Sasa ile ambayo tunasema ni manufacturer serial number identification ya nchi iliyotengeneza hiyo hapo. Kwa hiyo yeye sasa kwenye muhtasari ataandika kwa particular silaha ile, then itaenda kwenye kamati ya kata na wenyewe watakuandikia. Lakini kipindi tutafuta mentality yako unaiongelea wewe, wale sio wa mtaa pale, ndio maana tunasema uombee kwenye eneo.
Wanakujua.
Kama wewe ni chizi na kama una matatizo ya akili, wale wana mtaa wanajua kabisa huyu jamaa tukimpeleka na matatizo kule juu tunaenda kukutana nacho sisi, tutahojiwa.
Tasema.
Kwa nini mlipitisha mtu wa namna hii?
Okay.
Kwa hiyo na hao hawatakubali kupitisha mtu ambaye ana migogoro ya ardhi kila siku anagombana majirani. Hawako tayari kupitisha mtu ambaye kila siku anampiga mke wake mpaka wanapelekana kwenye ofisi za mtaa na serikali ya mtaa kwa mtendaji. Mtu ambaye ana migogoro na kesi mbalimbali kwenye jamii, hawatamleta huyo mtu. Tumeelewana vizuri? Na historia yake ya akili yake wanaijua kwa jinsi walivyokaa naye. Tumeelewana vizuri? Baadaye atapelekwa kwenye kata, kata na yeye itamjadili. Na mkumbuke kule kwenye kata sasa hivi tumeshuka kwa kiutendaji mpaka kwenye kata tuna polisi kata wetu kule.
Yeah.
Ndio jukumu lao sasa na wenyewe. Lakini baada ya hapo huyu mtu atapelekwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, ambapo itaundergo tunasema upekuzi wa kina dhidi ya huyo mtu. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba watamfanyia vetting. Sasa ile vetting ndio itakuja kusema huyu mtu apewe asipewe. Wakiridhika naye wanasema apewe. Na niwakumbushe hapo, sio kila anayeomba anapewa.
Okay.
Kuna wengine wanafeli michakato. Anaanza ngazi ya mtaa, akifika kata wapi wanapiga chini. Tumeelewana vizuri? Au unakuja unaruka ruka huku, ukifika kwetu polisi good clearance inakutema nje. Wewe unaonekana bana historia fulani, mwaka fulani uliwahi kwenda kwenye maandamano ukapiga ukaiba vitu ukamata tayari database ya uhalifu na faili mwaka fulani bwana, wewe
Imo.
Nakubana.
inaonekana uliwahi kuiba, fingerprint hizi hapa. Unaona tunaona vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo kuna michakato ya namna hiyo mpaka level ya mkoa. Unapofika kwetu na sisi tunajiridhisha zaidi, ndio tunakuja kupa. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ni chizi chizi kama unavyoongea wewe madam, hatuwezi kumpa silaha.
Sasa
Na pia niweke vizuri, jeshi la polisi linawapa raia, linawamilikisha raia silaha kwa mujibu wa ulinzi jirani. Tunaposema maana yake ni tunasema kwamba tuko Tanzania milioni 60 na sio kila ambaye ana matishio ya kiusalama tunaweza tukawa naye muda wote. Kwa hiyo ndio maana tunakuja na hiyo dhana ya kufanya nini, tuwape vifaa wajilinde wenyewe, lakini hatuwapi watu kwa ajili ya show off.
Wenyewe.
Tumeelewana vizuri? Na hata ukiona mtu anafanya show off kama labda kama hizo kusema anatishia kama upige kama ulikuwa unasema, mara nyingi hao ndio wenye silaha haramu, na mkimwona anaweka mezani bao, ujue hiyo ni silaha haramu, mwambie wewe hiyo silaha yako haramu, au mtupeni taarifa tuje kuichukua.
Oh.
Nilikuwa nataka kuuliza hapo hapo Inspector Rweyemamu, nikataka kujua, ukijaribu kuangalia matukio mengi ambayo yanahusisha watu kutaka kushambulia kupitia silaha, huwa yanaona tunaona yanatokea maeneo za starehe.
Ndio.
Watu wamekwazana, akatoa chuma, ametishia au hata ameshuti kabisa.
Na
Nikaa najiuliza inakuwaje Mnawapa silaha walevi.
Ifahamike, tunasema kutumia kinywaji, tunasema labda tuseme kilevi sio kosa la jinai. Tumeelewa vizuri?
Okay?
Kosa la jinai linakuja wewe pale kile tulichokupa wewe umiliki. Yaani wewe kikusaidie kwa ajili kwanza tunampa mtu kwa ajili ya kulinda maisha yake na hasa pale anapokuwa hatarini au ya mtu mwingine.
Mm.
Lakini mkumbuke pia kuna kipengele kinakataza kwenda na silaha katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu. Kwa
Okay.
Mhm.
mfano hospitalini unaenda silaha, maeneo ambayo maeneo kama hayo unayozungumzia. Kwa mfano ukiona wale ambao mara nyingi wako disco ambao wanasema na hapa ipo, hao ni wenye silaha haramu.
Eh. Ai.
Mtu aliyepitia mchakato wa kweli wa umiliki wa silaha hawezi kufanya hicho kitu. Hiyo ya kwanza.
Mm.
Kwanza kabisa waga wanajiheshimu na ni wastaarabu sana, waliofanya mchakato wa kuanzia ngazi ya mtaa, kata, wilaya, mkoa. Ukiona mtu ameweka silaha mezani, hiyo ni silaha haramu.
Kwa makini.
Naambia Watanzania kabisa, hiyo ni silaha haramu.
Toa taarifa.
Tena toa taarifa mapema kabisa tuichukue. Tumeona vizuri?
Mm.
Ukiona wengine tumeenda katika ufuatiliaji tumegundua hawa wamiliki silaha haramu hao wanasema kwamba akiweka silaha ikaonekana ndiye anapata mvuto kwa watoto wa kike.
Mm.
Tumeelewana vizuri?
Mhm.
Yaani mtoto wa kike anamuona kama jamaa unafua maisha. Ni wafahamisha wa Tanzania jamani. Hizi silaha mnazoona wanazimiliki hao watu, sio kwamba watu ni matajiri.
Mm. Mm.
Mwingine anamiliki silaha haramu huko, ila kuna wengine wachache. Lakini hao wanaomiliki kwa mujibu wa sheria nawatetea, kwa sababu najua kwa mchakato wanaopitia hawezi kufanya kitu cha namna ile, japo kwa wachache wale wanaobainika wao tunawafutia sifa.
Mm.
Tumeelewana vizuri?
Mm.
Kumiliki silaha sio utajiri. Ifahamike hiyo jamani. Kumiliki silaha sio utajiri.
Sio tajiri.
Unashindwa kununua pistol shilingi milioni 2.
Hapana.
Ai.
Hapana.
Unashindwa kununua pistol shilingi milioni 3.
Hapana.
Sasa kuna utajiri gani? Ingekuwa inauza milioni 300, 400.
Yeah.
Eh.
Tuseme utajiri. Sasa kama milioni 2 ambayo dada yangu, yaani ukitoka hata hapo nje unaweza ukaipata kakaangu hapo.
Maana ni kwamba hata
Inakushinda nini? Lakini kiufupi tunasema tunampa mtu kulingana na matishio ya kiusalama alionayo, wala sio utajiri kama jinsi watu wengine walivyoweka.
In short,
Sasa ndio unakuta hao mtu anaamua kwenda kuiweka pembeni au kuonyeshea ili kama hivyo tafiti zinavyoonyesha kwamba ili wadada wamuone kwamba ana maisha, ana hela. Tumeelewana vizuri?
Si anatulinda usalama.
Hapo hiyo silaha yenyewe anaenda kumuonyesha mtu hadharani amenunua shilingi 700,000 ni kuukuu alinunua kwa mtu.
Eh. Ah, used.
Used.
Naweza
Oh my God.
Yaani mtu ametumia second hand silaha mwaka 93 toleo la zamani, anaamua naye kubadilisha silaha kununua mpya, akamuuzia 700,000, ndio anaenda kutishia watu huko kwenye maeneo ya starehe.
nikafyatuka muda wote. In short ni kwamba wale wadada ambao mkiona watu wana silaha bastola, usifikiri kwamba mtu ana hela sana.
Mm. Mm.
Kwa gharama ya silaha ni kwamba hata maafisa usafirishaji bodaboda wana uwezo wa kumiliki, kwa sababu gharama zake ndio kama hizo milioni 2 za mkononi mpaka 700,000.
Mpaka 700,000 unaipata.
Used.
Kwa unaweza kuwa unatoa nusu nusu, 50, 40 mpaka
Eh. Una top up.
au
Unatopa hapo. Sasa wadada wanapokuja kusema kwamba yaani hao wanapokuja kusikia kwamba unaona mwingine anaamua kuifanya kama show off ili au apate kama kivuto cha kulainisha watoto wamfuate kwamba ana hela.
Mm.
Jamani, hiyo naombeni hiyo dhalimu iondoe.
Mm.
Au kwanza wanaonyesha hizo silaha ni silaha haramu hizo. Silaha zinamilikiwa kwa mujibu wa sheria hazionyeshwagi.
The Bantu, The Bantu.